Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kilichotokea mlikiona, kile kitendo cha kufungiwa ndani siku ngapi? Siku 5, kilikuwa ni sawa? Mlikifurahia? Aya, sasa nyinyi ni wenzetu, nyinyi tunashughulika wote pamoja mabarabarani huko, si ndio? Mnakutana sana na trafiki na kazi yenu inategemea sana nishati ya mafuta, si ndio? Kwa mfano siku ile vituo vyote vya mafuta vingechomwa moto, kwamba polisi tungelala, alafu vituo vyote vya mafuta vikachomwa moto. Hebu niambieni nyie ndugu zangu, mafuta mngekuwa mnayatoa wapi? Mngeyafuata Kahama au Mwanza? Mngeweza? Vituo vyote sasa vimechomwa moto. Lakini sisi kazi yetu tunajiita wasafirishaji, mabwana wasafirishaji. Je, hiyo nishati tunaitoa wapi? Sasa ninachotaka kusema, wakati mwingine tunaingia kwenye mkumbo ambao madhara yake huwa hatuyafikirii. Aya, lakini kula kwetu wengine kunategemea hiyo kazi. Siku 4 hatukufanya kazi, kweli uongo? Najua wamiliki wa hivyo vyombo ni wachache, walio wengi wako kwenye mikataba, si ndio eh? Wako kwenye mikataba na hizo pikipiki. Hebu tuambizane ule kweli, hatima yetu itakuwaje? Mwenye mkataba akikwambia kilichofanyika mimi sitambui, mimi ninachotaka bana ni mkataba wangu, hela yangu niikute vile vile. Hivi hatima yetu itakuwaje? Si tutanyang'anywa hizo pikipiki? Si tutanyang'anywa hizo bajaji? Kwa hiyo madhara ni makubwa sana. Si mmeona madhara eh? Sasa nataka mtusaidie. Kuna taarifa inasemekana baadhi ya watu wamepanga tena kufanya tarehe 9. Nyie si mnasoma kwenye mitandao? Eh? Mnakubaliana nao? Kama mnakubaliana nao sisi hatuna shida. Sisi si sheria inaturuhusu? Eh? Tuambizane tule ukweli kwamba kama nyinyi mpo upande ule na mnakubaliana nao, mimi nimewasomea sheria. Kwani sijawasomea sheria? Na hii sheria mwenyekiti nitakupatia bwana Chonde, na ukiipata hii sheria itupie kwenye makundi yenu, na mwenyekiti wa bajaji wote nitawatumia hii sheria, sawa eh? Sheria hii nendeni mkaisome vizuri. Hapa nimeisoma kwa sababu tu ya mazingira sasa hivi sio mazuri sana. Hali ya joto imekuwa kubwa mno, na tunataka tuongee haraka haraka tuondoke, sawa eh? Kwa hiyo hii sheria nitawapatia mkaidadavue vizuri, muisome muielewe. Kama nyinyi mtakuwa upande ule, sisi sheria inatulinda, tutasimamia nini? Hatutaacha kusimamia sheria kamwe, kwa sababu ndio kazi tuliyoajiriwa nayo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio kazi yetu kuisimamia, na tumeapa kuilinda hii sheria na kumlinda Mheshimiwa Rais na maelekezo yake.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.